إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. والحديث رواه الإمام مسلم. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuonyesha namna ya Muislamu kupambana na moyo wake katika maasiya au anapoona munkar unaofanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala au katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kando na hivyo, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwapendelea umma wake kheri, kheri zilizokuwa nyingi, mpaka kutueleza yale mambo ambayo yanatakikana Muislamu kuyafanya katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo ambayo atakikana Muislamu kujiepusha nayo, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza katika dini yake. Akatuonesha katika hii hadithi iliyopokewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ardhah, asema alimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema: man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, yoyote yule ambaye atakayeona munkar anafanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala na kukenguka sheria za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, falyughayyirhu biyadihi, ikiwa ana uwezo kwa hilo basi auzuie munkar huo kutokamana na mkono wake, ikiwa ana uwezo wa kuzuiwa kwa mkono wake. Ikiwa hana uwezo, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuonesha namna ya pili, fabilisani, azuie kutokamana na ndimi yake, azungumze kutokamana na munkar kama ule. Ikiwa hataweza hivyo kuzuia katika ndimi yake, basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuonesha na kutufundisha, basi achukie kutokamana na moyo wake uliokuwa dhaifu. Wadhālika adhafu al-iman, na kuchukia ni katika miongoni mwa imani dhaifu. Ibadallah, hii ni namna ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha sisi umma wake kujizuia na kukataza mambo ambayo yanaenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, tukitizama leo katika huu umma au katika hii asr tuliyokuwa nayo, Waislamu wako mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu katika ghafla na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu hawana ghera na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakasahau ya kwamba wana maadui ambao wana hawalali, wanaenda mbio usiku na mchana kwa ajili ya kupoteza nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yote utayapata katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Waislamu wakawacha kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa mbali na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: yuriduna an yutfi'u nura Allah biafwahihim wa ya'ba Allah illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Allah jalla wa ala anasema yuriduna an yutfi'u nura Allah, hao maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala wanataka kuzima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana wanataka kuzima nuru ya Uislamu katika huu ulimwengu. Wayaba Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amekataa na amekanusha hilo. Wayaba Allahu illa an yutimma nurah, Allah amekataa na kukanusha na ataitimiza nuru yake ambayo ni neema ya Uislamu na nuru ya Uislamu. Walau kariha alkafirun, hata kama watuchukia wale wenye kukanusha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake anatueleza namna ya kufar hawalali, wanataka kuharibu dini ya Uislamu na kuzuia watu kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasrah thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun. Allah subhanahu wa ta'ala asema innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum, hakika ya wale waliokufuru kitabu cha Allah na sheria ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yunfiquna amwalahum, wanatoa mali zao kwa nguvu, liyasuddu an sabilillah, kuwazuia watu kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasayunfiqunaha, watatoa hizo mali zao, thumma takunu alayhim hasara, kisha itakuwa ni hasara kwa wao, thumma yughlabun, na itabaki shindi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, itabaki imara nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tujitizame leo sisi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala tukoje? Je, tuna ghera na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tunaenda sawa sawa kama mafundisho aliyotufundisha Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au tuko mbali na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Natakikana tuwe na subra katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tupambane tuwe imara katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwe na ghera na Allah na dini yake na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kinyume na hapo hatuwezi kuwa washindi katika huu ulimwengu wakati sisi tumeacha mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ushangae leo kufar wako na subra na wako na ghera katika kufuru yao ambao wanaoifanya na dhidi ya Uislamu, lakini ukitizama Muislamu yuko mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia kufar Wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wantalaqa almala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum, wanalinganiana katika kusubiri katika mambo ambayo ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, katika miungu yanayoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakahusiana kuwa na subra katika dini zao ambazo haziko katika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Jitizame ndugu yangu Muislamu, nafsi yako iko sawa sawa na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Nafsi yako iko na ghara na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها المسلمون عباد الله، ukitizama na kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, utazama na kupata mitume Allah subhanahu wa ta'ala jinsi walivyokuwa na ghera na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wao ndio viigizo vyema kwetu sisi. Sisi tunapaswa kuwaiga mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na lau mitume Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa imara na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na ghera na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwafundisha masahaba zake katika kuwa imara katika dini ya Allah na kuwa na ghera katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hii dini ya Uislamu isinde kufikia. Tizama leo hivi ambavyo tuko, ndiyo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndivyo walivyokuwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu ardah, tizama masahaba walivyokuwa wakilea watoto wao katika kuwa na ghera na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na ghera na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu ardah aeleza wakati alipokuwa katika vita vya Badr, amesimama katika safu akitizama upande wake wa kulia na kushoto, akakuta vijana wawili, masahaba wawili wadogo katika vile vita walivyokuwa wao walikuwa ni wadogo kiumri. Abdurrahman ibn Auf akawaonea huruma hawa vijana wawili, kwa sababu katika vita watu watakata shingo zao, damu zitamwagika. Akawaonea huruma kwa hilo. Mara baada ya muda, kijana mmoja katika wale wawili akamgusa na kumwambia, atarif Aba Jahl, unamjua Aba Jahl? Akamwambia naam, ndiyo namtambua. Kabla ya kumjibu wa pili akamuuliza kama alivyomuuliza wa kwanza, atarif Aba Jahl, unamtambua Abu Jahl? Qala na'am, akamwambia ndiyo. Kisha akawauliza, mna haja gani naye huyu Aba Jahl? Sikiza masahaba jinsi walivyolea watoto wao katika ghara ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda na kuwa na ghara na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala, wakasema, sami'tu annahu yasubbu rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumesikia kwamba huyu Aba Jahl anamtukana na kumuudhi mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tizama ghara waliokuwa nao vijana wadogo katika masahaba wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akawaonesha Aba Jahl ndio yule. Vita vilipoanza, Wakapambana naye Aba Jahl mpaka wakamuua, kuonesha ghara na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitizame leo wazazi, watoto wetu tumewalea katika ghara ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama leo mzazi, mtoto anatoka nyumbani, hujua anapokwenda, amevaa nini, ananywa nini, anashirikiana na nani, wala huna haja na hilo kwa mwanao. Masahaba wamelea watoto wao katika dini na misingi ya kumpenda Allah na kuwa na ghara na Allah na kumpenda mtume na kuwa na ghara na dini ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo baba anafurahi mwanawe haeleweki ni wa kiume ni wa kike, mzazi baba au mama, wala hana ghara na hilo, wala hashtuki na hilo. Mzazi anafurahi mtoto wake ni muhuni, wala hana haja na hilo, wala hana ghara na hilo. Mzazi, tambua kwamba ni amana uliopatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Amana hiyo itunze sawa sawa katika malezi aliyotufundisha nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kanona hapo utaingia katika moto, wal iyadhu billah. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wamelea watoto wao katika ghara, na sisi tuelewe watoto wetu katika ghara ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunashindwa na hudhud ibadallah, ndege. Alipokuwa Suleiman anamtizama hudhud, ma li yara ala alhudhud am kana min alghaibin. Suleiman anasema mimi simuoni hudhud, yuko wapi wakati alipokuwa anamhitajia Suleiman? Akamwahidi akirudi atamuadhibu, law adhibannahu adhaban shadidan au la'adhbahannahu au la ya'tiyanni bisultanin mubin, au amjie na habari zilizokuwa takatifu zilizokuwa kubwa. Ndege Hudhud akamjia Suleiman kutoka Yaman, akamwambia nimemkuta mfalme wa kike anawatawala watu wake, ana kila kitu anachokihitaji katika ulimwengu na ana arshi kubwa. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah, nimewapata yeye na watu wake wanasujudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanasujudia jua na mwezi min duni llah, basi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hudhud ana ghara na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ana ghara na tauhid. Tujitizame leo sisi tuna ghara na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhi salam alikuwa na ghara na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wake akiwemo ndani yake baba yake mchonga masanamu, anachukizwa na jambo kama lile, lakini alikuwa na ghara na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walipoondoka watu wake kuelekea katika ibada zao au sherehe zao, akawacha Ibrahim alayhi salam katika mji ule, hakuna mtu mwingine isipokuwa Ibrahim. Wao wameelekea katika ibada zao na sherehe zao. Akawaendea wale masanamu Ibrahim alayhi salam na kuambia, faragha ila alihatihim faqala ala taqulun ma lakum la tantiqun. Akawaambia kwa istihza Ibrahim alayhi salam, na nini nini, mbona hamuongei? Mbona hamli chakula ambacho mnawekewa na watu wenu wanaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Ibrahim alayhi salam faragha alayhim darban bil yamin, Akawapiga wale masanamu kwa mkono wake wa kulia. Na wengine Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea faj'alahum judhalan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un, akawavunja vunja wale masanamu ili wapate kurudi wamuulize ni nani aliyofanya kitu kama hicho. Na naam, wakarudi wakaona masanamu kama yale yamevunjwa, makabisha kubwa kubwa lao katika masanamu, wakawa hawana shaka isipokuwa mwingine ambaye alikuwa akiwazungumzia vibaya masanamu yao, miungu yao, isipokuwa Ibrahim. Wakamuita Ibrahim, wakamleta mbele yao, wakajadiliana yale aliyojadiliana, kuonesha Ibrahim alayhi salam alivyokuwa na ghera na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala naye akawa na ghera na Ibrahim alayhi salam walipoamua kumtumbukiza katika moto alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala akauambia moto kama yule, kulna ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, e moto kuwa baridi na amani kwa Ibrahim. Moto kama ule ukasikiza amri Allah subhanahu wa ta'ala, na vitimbi vyao vikashindikana, kuonesha yote kulikuwa na ghara na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusichukulie aya Allah subhanahu wa ta'ala kama wanavyofanya wengine katika Waislamu, kuzipendua aya za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzifanyia sharh na kutafsiri aya za Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna wanavyojua wao. Lakum dinukum waliyadin, wakawa watawacha watu kupitia dini yao na sisi tuna dini yetu. Sio namna hii alivyofahamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lau kama ni hivyo, basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asige vijana na kufaru Quraish kuwalingania kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sisi Waislamu ni wangapi katika ndugu zetu Waislamu wanamwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni wangapi wamezama katika shirki wal iyadhu billah? Ni wangapi wamezama katika bid'a wal khurafat? Lakini tukanyamazia haya, tusiwe na ghera na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ni mingi ya kuzungumzwa kuhusiana na kuwa na ghera na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasatan katika miezi hii ambayo shule zimefungwa. Wazazi, usikum wa iyaya bitaqwa Allah wal amana, na wahusia wazazi pamoja na mimi katika kuhusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia. Tuwalee watoto wetu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuwahifadhishe kitabu cha Allah, tuwafundishe mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallah, hatuwezi kufaulu katika huu ulimwengu ikiwa hatuna ghara na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.